Vitu fulani hivi vya kushangaza ambavyo yani ni vya havijawahi kuonekana.
Ehe.
Tuchukulie mfano, huyu akiwa anacheza na huyu mwingine anacheza hapo, alafu mtu mmoja akasimama akampigia makofi mwingine akamwambia umefanya wonders. Maana yake nini? Huyu amefanya vizuri zaidi ya mwingine.
Wonders good.
Sasa anaposema kwamba so we can know the wonderful things, yaani vitu vizuri vya kushangaza zaidi ya vilivyopo.
Wonder vitu zaidi. Alafu anasema which we are given freely, yani hivyo vitu umepewa bure bure bure.
Bure. Sawa.
Maana yake yako mambo kwenye ufalme wetu tunayo bure, lakini unahitaji Roho atokaye kwa Baba kuyajua sasa uliopewa bure.
Yes. Sawa. Sawa.
Kukirimiwa ni kupewa bure. Nikichukua simu yangu nikakupa Obedi, chukua, hapo nimekukirimia au nimekupa zawadi, nimekukirimia.
Sawa. Sawa.
Umeelewa mwanangu? Sawa sawa. Sasa yako mambo Mungu ametukirimia. Kujua uliokirimiwa unahitaji na Roho wake. Sasa rudisha sasa Kiswahili chetu hapo.
Sawa.
1 2 3 tusome.
Lakini hatukuipokea roho ya dunia.
Twende kwa 1 2 3.
Lakini sisi.
Lakini sisi sasa kuna wakati naona kama kila ukisema sisi mwingine haamini amini, basi weka wewe ambao una uhakika kabisa.
Sawa.
Lakini mimi, sema lakini mimi sikuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa nani?
Lakini mimi sikuipokea roho ya dunia
Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Makusudi, yani makusudi. Kwa nini nimepokea hii roho? Kwa nini? Kwa nini? Nipate kuyajua niliyopewa bure na Mungu.
Yes.
Yako mambo nimepewa bure na Mungu leo. Yako mambo nimepewa bure na Mungu. Haleluya.
Sawa.
Umenielewa wanangu? Sawa sawa. Sasa sikiliza, jambo moja wapo ulilopewa bure ni nini? Roho wa Mungu. Umepewa Roho wa Mungu ili upate kuyajua mambo uliyokirimiwa bure. Twende mstari unaofuatia. Rakapasapa. Twende 1 2 3. Nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo na nini? Kwa hekima ya kibinadamu. Ukiniona nimeanza heri ya kapasitete, heri ya makapa, nikwambia hakuna mwalimu aliyenifundisha kunena, hayupo. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tunanena pia, ndio maana ukianza kuomba namwambia jitahidi unene. Biblia inasema anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anazungumza mambo yale aliyokirimiwa na Mungu pamoja na yeye. Unamwambia asante Bwana kwa kunipa nipenye hapa. Haleluya. Na nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Utagundua ni Paulo huyo huyo aliyesema namjua mtu mmoja alikuwa katika mwili mimi sijui, kwamba alikuwa kwenye roho mimi sijui, ila namjua mtu mmoja alikuwa katika roho mimi sijui, alikuwa katika roho sijui. Alichukuliwa mbingu ya kwanza akaenda mpaka ya pili mpaka ya tatu, kule akaona maneno ambayo hayawezi kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida hawezi kuyasema. Mmenipata wanangu? Sawa sawa. Nisikilize vizuri. Maana yake mambo uliyokirimiwa, uliopewa bure na Mungu, Roho akiwemo, unaanza kuyajua. Hichi ni changu, hapo nitakiwa nipite, hapo natakiwa nipite. Actually, ngoja nikwambie sasa kitu ambacho unatakiwa ukijue. Mambo yote ya Mungu yanayomhusu mtu alishayatoa tayari. Huna jambo ambalo liko mbinguni. Ukiomba Baba wa mbinguni, ndio maana Yesu alitufundisha kuomba, akasema unapoanza kuomba sema omba ufalme wako uje. Kwa nini uje hapa duniani? Kwa nini wewe si uko hapo? Kila mahali ulipo ufalme wako, vitu vyote vishaletwa. Ila kinachosumbua ni ile kujua hivi ndio vipo, hivi ndio hichi, hichi ndio hichi. Kwa hiyo inabidi upewe roho ya Mungu sasa uyajue uliokirimia. Yapo, ila kuyajua ndio changamoto. Umenielewa? Ni sawa Obedi, unapokuwa umefanya machaguo, umepewa mtihani, wamemwambia chagua A B C D. Unapokosea kuchagua, sio kwamba jibu alikuwepo pale, lilikuwepo wewe ndio kujua.
Sawa.
Umeelewa? Kwenye ile karatasi yako jibu lilikuwepo, ila haukujua ni A au ni B, ila lilikuwepo. Mungu mwanangu leo atukirimie roho tujue tuliotakiwa kuyafungua kwa jina la Yesu. Yako mambo nimepewa bure na Mungu. Haleluya. Yako mambo nimepewa bure na nani? Na Mungu. Sasa kwenye kujua yale uliyopewa bure na Mungu, nikagundua okay, kumbe hata Paulo anajua naweza kuwa gerezani, ila gereza langu sasa hivi linatokaje? Kwa kuomba. Gereza langu sasa hivi ni msifu Bwana, linafunguka.
Gereza langu sasa hivi. Petro naye kadhalika alikuwa kwenye gereza, ila wanajua tufanyeje. Kanisa likaomba kwa bidii, lile gereza likamwachia. Sawa sawa mwanangu, unaweza ukapita kwenye uchumi mgumu kabisa, uelewi mwaka, uelewi hela yenyewe inakuchenga, yani nini isemeshe, ni kifungo. Umeelewa mwanangu? Na nisikize vizuri, kati ya watu ambao pesa inawakataliaga, okoka uone. Ulipokuwa hujaokoka ulikuwa unapata hela ya kunywa bia. Ukiokoka sasa hivi ndio inaanza kuwa ngumu. Kwa nini? Tayari yako mambo ambayo tumekirimiwa ili uyajue ya Mungu mpaka uwe na roho wa Mungu sasa. Na ndio maana kwambiaje, kwenye mambo ya Mungu ili upate unahitaji uwe na roho mwingi mno. Sawa sawa mwanangu, unahitaji uwe na nini? Roho mwingi mno. Na ndio maana ukiona mahali anafundisha, wanafundisha sana, kaa hapo hapo ili kusudi roho wa Mungu awe mwingi sana. Sasa twende 1 2 3. Nayo twayanena si kwa maneno yafundishwa kwa hekima ya nini? Ya kibinadamu, bali yanafundishwa na nani? Na Roho. Yanafundishwa na nani? Na nani huyo? Uliyempata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Kumbe kuna mambo ya rohoni. Mwambie kuna mambo ya rohoni. Rudie tena, kuna mambo ya rohoni. Eti mwanangu, Winnie, umeamka asubuhi, ulilala tu vizuri. Umeamka mara shingo inauma. Nani alilala anaikalia hiyo shingo? Kuna mambo ya rohoni. Wewe ulilala huna pressure. Umeamka mara kisukari, mara nini, mara makohozi, hey. Mbona jana nilikuwa vizuri? Mwambie wenzako mambo ya rohoni. Unapoenda kulala unaendaga wapi? Ni rohoni huko. Ndio maana kiumbe Mungu alichokifanya. Okay. Mungu anasinzia au hasinzii? Au usinijibu? Mungu anasinzia au hasinzii? Wewe oh, ndio unachemkaga hapo sasa. Sikiliza sasa. Mungu akamfanya mtu kwa mfano na sura yake. Si sio? Si ndio? Mfano Mungu anasinzia. Wewe unasinziaje kati ni sura na mfano wake? Maana yake sikiliza, kinachosinziaga ni hili limwili. Ndio maana hata kama likisinzia limwili, wewe humo humo ndani ya hiyo limwili unaona kama shughuli zinaendelea, mara unakimbizwa, mara nini nini, shughuli zinaendelea, halali mtu pale. Hebu sema mimi silali leo kwa jina la Yesu. Umenipata mamba? Haleluya. Turudie tena, turudie mstari wa mwisho sasa. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Ya rohoni. Hebu sema mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kumbe jambo la kiroho lisemeshe kiroho. Jambo la kiroho liipe lugha ya kiroho. Sawa sawa mwanangu, nikuulize mwamba, kwani Mungu analeta magonjwa? Jamani, hii pressure hii kansa hii imetokana na Mungu. Usimsingizie. God never gives cancer. Mungu hatoi kansa, Mungu hatoi pressure, Mungu hatoi, hayatokani na Mungu. Kweli au si kweli? Ila yanawapata watu wa Mungu, hayapati. Yametokea kwa nani? Kwa nani? Si useme kwa sauti, yametokea kwa nani? Kwa shetani. Sasa mambo yanayotokea kwa shetani, shetani roho au sio roho? Anahitaji maneno gani? Ya rohoni. Leo wanangu nisikilize, ilikuwa kwenye saa 10. Si saa 10 ile, saa 10 kuelekea saa 11. Akaja mtu mmoja akaja, yaani katoka huko anakuja nimwombee. Sasa nimefika pale, anagonga kule, nikajua labda ni mwenyeji. Akaja kuja, nikamwambia njoo tuombee. Sasa cha ajabu sasa ndio nikagundua kumbe sisi kuna wakati tunacheza cheza, hatujui mambo ya rohoni zaidi. Sasa wakati namwombea, yule anasema nasikia kuna kitu kingine kimo kwenye mwili wangu. Ndio maana ananiambia hivyo. Nasikia yani kama kuna kitu kingine kimo kwenye mikono yangu. Nasema na miguu naisikia mizito. Akasema sawa, haina shida. Haya twende tuombe. Akaniambia ameniambia si nisile nini, ila anasema nakumbuka kwamba uliponiombeaga tumbo halijawahi kurudia. Sawa sawa. Nimekuja wakati namuomba, namuombea, baadaye kumbe mle ndani kauliza wewe nani? Sasa mapepo yashaamka. Wewe nani? Lile pepo nasema mimi bwana yake.
Namuuliza bwana yako unafanya nini sasa kwenye mwili wa mtu hapa? Mko wangapi? Wako wawili. Unafanya sema nimelala. Sasa bwana yake ndio hichi ndio kitanda chako. Nilipomaliza kumwombea nikamuuliza bwana wako umemwacha? Akasema nimemwacha amelala kitandani. Ambie nenda, kimbia haraka. Ukifika muangalie bwana wako afu rudi unipe majibu. Umeelewa? Nawaambia jambo la kweli lilofanyika. Mambo unayoyaona, wewe unasema ni misuli inauma ukapigwe sindano kule. Sio misuli. Kuna mwingine humo ndani naye amekugeuza kwa kitanda. Mwanangu, uyajue uliyokirimiwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana sasa unaona mimi kwenye mambo yangu nawafundishaga sana ni kujua adui yako umpige mapema kabla hajawa kwako. Biblia inaposema muombee adui yako, haijasema muombeeje. Ombea adui yako, haijasema muombeeje. Unaweza ukamwombea kwani okay. Achana sema kwamba adui watu muombee vibaya, ila tunampiga. Adui hatumwombei vibaya, wewe unafanyeje? Unampiga. Umeelewa? Vaeni silaha zote za Mungu. Ehe, mfanye nini? Mpate kushindana siku ya uovu. Kila uovu una mtu anauleta nyuma yake. Kila uovu una muasisi nyuma yake. Na ndio maana unaona kama huyu aliyekuja anasema nasikia nini mikono huko kuna mtu. Kumbe wamo wawili. Wamo wawili. Na mimi nikasema nakuvuvia Roho Mtakatifu awe kwako katika jina la Yesu. Ujue ulioyakirimiwa na Mungu. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Sasa na leo nataka tuwafungue. Mwenye zawadi nampa zawadi na mwingine. Sawa sawa? Mmenielewa ndugu zangu? Sasa hebu jaribu kuwaza sasa. Tumalizie hapo. Hiyo story ya huyo mama tuikatishie tu hapo. Ila nikagundua kumbe Michael wanaweza akawemo wawili au watatu ndani ya mtu mmoja. Sasa je, alikuwa yule mama alikuwa bwana yake? Sasa alikuwa yule mama alikuwa bwana yake. Ghafla saa hiyo hiyo akaniambia mimi nasikia mwili uko salama. Nikamwambia alikuwa bwana yako nimemtoa. Akaenda kwa bwana yake, alivyorudi ananiambia bwana yake imefika tu ananikoromia, umetoka wapi? Umeelewa sasa? Nikagundua okay, maisha ni ya rohoni. Life is spiritual. Maisha ni ya kiroho. Kile unachokiona nje kinaweza sikio vile unavyoona kwa macho. Umenielewa? Sawa sawa. Sawa sawa. Sijawahi kuumwa kichwa. Hata ile kugonga. Ukisikia tu imegonga mimi nitakwambia kuna mtu fulani nimekutana naye. Najua. Na wakati huo Mungu anakuwa ameshanipa na macho naona. Na hizo ndio tofauti zetu. Amen. Haleluya. Sasa turudie huu mstari. 1 2 3. Yale tuliyokirimia nayo twayanena, sema twayanena, si kwa maneno tufundishwayo kwa hekima ya kibinadamu. Hapo hamna degree, hapo haihusiki degree. Profession yako haiendi hapo. Bachelor yako Obedi cannot operate here. Haiwezi kufanya kazi. Masters hapo inagoma. Si kwa maneno tufundishwayo na nini? Na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Hebu sema yanafundishwa na Roho. Tukifasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Ya rohoni. Tukifasiri mambo, ukiyaona ufasiri, ukiona tukio ujue hili nini. Huo huko ndio kufasiri. Mstari wa 13, 14. Tumalizie hapo sasa. Capacity area makapala sala. Mstari wa 14. Jamaa leo sio nini? Ni roho ya uzito au nini? Haya, 1 2 3 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili. Hebu sema mwanadamu. 1 2 3. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa nani? Kuna mwanadamu mwenye tabia gani hapo? Ya asili. Kumbe kuna mwingine ambaye hana tabia ya asili, asili yake imetokea mbinguni. Mwanadamu, sikiliza, mwanadamu wa tabia ya asili maana yake mavumbi huyo. Mavumbi. Yeye anachojua ni mwili na ashakalishwa, unajua nikinywa Panado yatatulia.
Kanywe panado, mwenzako ameshapewa vidonge vingi, kaona vimsaidii ndo kaja kwenye maombi. Umenielewa? Wewe unaona paracetamol yenyewe, kunywa paracetamol za kutosha. Ukichoka utatukuta wataalamu tuko hapa. Tukikutazama unajua hii ni jini tu. Ulikuwa unalinywesha vidonge 7. Vinyweshe. Nisikilize mwanangu, chochote kibaya kitokani na Mungu. Narudia tena. Mimi nimewahi nimeenda rufaa pale sio mara moja mara mbili. Nafika pale rufaa, nikiingia tu kwenye maodi watu saa hiyo hiyo watu wanatembea na kuanza kurudi nyumbani kwao. Ila amelazwa pale wiki mbili. Nikaingia jamaa mmoja alikuwa mapafu hayafanyi kazi, wamemwekea mrija pembeni. Saa hiyo hiyo haya mambo nimeyashuhudia kwa macho yangu hivi hivi mawili ya nyama. Maana yake nini? Liko jambo unaweza ukawekewa wewe kwa nje ukaliona kawaida, ila ndani akija mtu wa kiroho anaona kabisa ulishaibiwa, wameacha gogo hapa liziko waende na nyumbani kwao. Mimi naagiza kama Bwana aishivyo leo, mtu wako anayekuhusu usiku wa leo tuafungua kwa jina la Yesu. Hebu sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Rudia tena, nafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu mwamshe yule baba, mwambie aje hapa tuanze naye tumfungulie njia. Amen. Mwamshe huyo jamaa. Oya, msitue, msitue. Mlete kabisa, msaidie aje. Oya, njoo nikuombee rafiki yangu. Njoo, njoo. Lile jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako, wasaidie na wengine. Amen. Amen. Baba, karibu sana. Sogea hapa njoo nikuombee. Mungu hawezi kukuacha ukawa hapa kwa bahati mbaya. It cannot happen. Mimi nawaambia nimeacha engineering, ningekuwa mimi niajiriwa kama mtu mwingine. Mungu amenikataza kutumia GPA zangu nzuri, nimefaulu vizuri na vyeti vyangu. Mwana wazaga kuwa hata lecturer engineer mzuri, ukaacha yote, si bure, liko jambo Mungu ameliweka. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa hii ilifanyika baada ya kuwa nimejua alichonikirimia Bwana. Si umenielewa eh? Umenielewa watu wa Mungu? Unaweza ukawa hapa kuna jambo amekukirimia Mungu ila hulioni. Mungu leo akufungulie macho ujue ulichokirimiwa. Ukishajua ulichokirimiwa unajiingiza mzima mzima hapo. Amen. Sawa sawa. Baba, dakika chache tu nakufanyia neno hapo. Kuna jambo litatokea kwako. Sawa? Umenielewa? Mimi nishasema wewe lazima uwe baba bora. Hujawa baba bora, hebu sio mtumishi wa Mungu. Umenielewa? Sawa sawa. Sasa tumalizie hili andiko. 1 2 3. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwenye tabia ya asili. Tabia ya asili. Not hilo neno. Tabia nini? Tabia ya nini? Anaweza kuyapokea mambo ya Mungu huyo? Anaweza kuyapokea mambo ya huyo Mungu huyo? Ndio wale ukiwa unaomba sasa nyie makelele makelele, unajua ili ilikuwa chawi. Wachawi, nisikilize vizuri. Ukianza kuomba sasa mnatupigia kelele, unajua mchawi huyo. Mimi nilimwomba mtendaji, nikamwambia mtendaji, niachie hichi kijiji kidogo niwanyoshe. Michawi michawi imekaa kila mahali, sokoni na wasumbua. Ukitaka akikuangalia hivi ndio umeshaumwa damu. Unajiuliza nilienda sokoni nikiwa mzima. Nimerudi ile shingo ndio kamzigo kenyewe uchukua kamzigo kadogo. Hapo ndio umegeuka shingo. Hiyo mambo haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na ndio maana makanisa mengi mwanangu wana wagonjwa wengi mpaka mzee wa kanisa. Niliwaambia hivi, mkiona mchungaji sio naambia mniombee mchungaji naumwa, mjue tushaondoka mbinguni, hatuko hapa mjini. Si umeelewa? Aligiza. Mimi nisha saini. Hivi waza mimi nimeumwa. Wewe mshirika itakuwaje? Sio shakuwa kabisa. Kabisa. Ila nishajua nilikiriwa na Mungu uzima bure. Life was given freely. Uzima na Mungu bure. Nilichopewa na Mungu bure na king'ang'ania blaza, hatari. Yaani akisimamia hivi na ukija ambia hii cha kwangu tulia. We nenda karoge kapeleke nini, mimi niko pale pale. Haumwi mtu na hana mpango wa kutoka kwenye game. Mwambie sina mpango wa kuacha biashara. Sina mpango wa kutoka kwenye game.
Takuonesha hapo mbele nikwambie kila ambacho Mungu amekikirimia kisimamie vizuri. Mungu anamwambia Musa, Musa, wewe mbele yako kuna Kanani ina asali na maziwa. Ni nchi ina asali na maziwa. Lakini sio wenyeji wa hiyo nchi sasa. Na sio kwamba utaenda kwenye Wakanani ukuta hamna mtu. Wakanani wako pale pale, wapo. Njiani hapo kuna Myebusi na Mhiti. Njiani hapo kuna Mhivi. Njiani hapo kuna Moabu, Moabu ambaye anatakiwa naye amekusubiria na ana mganga wake Baraki. Ana lichawi lake la kuwaroga. Lakini ndio hivyo, Mungu ashakwambia go, that is your land. Nenda, hiyo ni nchi yako. Kinachofanyika hapo njiani, utaanza kuona wanavyokatwa vichwa Wayebusi sasa. Unajiuliza Musa, Musa naye haangalii kumkata mtu kichwa kwa nini? Anajua nishapewa. Mungu aliponiita akaniambia hapo ulishapewa. Kata kichwa asiyehusika wewe upenye. Na leo mwanangu anayekuzuia kwenda katika kichwa kwa jina la Yesu. Wewe tatizo una upendo mwingi ambao haukupi faida. That is. Una upendo mwingi ambao haukupi nini? Wewe unaweza kumpenda shetani? Sina upendo, unaweza kumpenda shetani? Mimi napenda mpaka unapenda na mapepo, yapende. Mwenzako na macho. Nikiona hivi ndo kama Yesu alivyowaona Mafarisayo na Masadukayo wanaingia ubatizo. Akatazama, nyie majoka na wana manyoka. Nani aliyewaambia kuikimbia hukumu ya Mungu? Maana yake kuna mtu ukimuona si mtu, ni joka kabisa inaonekana. Mwanangu uwe na macho ya kuona kwa jina la Yesu. Sikiliza sasa. Ukijua hayo macho uliyokirimiwa na Mungu, zile breakdown nyingi zinapungua. Umesikia mwanangu? Wewe unaenda unafanya usharika, yani unasoma na mwenzako, yeye mwenzako, yeye si mtu. Si mtu. Tumesoma na wanafunzi ambao si mwanafunzi actually. Ikifika usiku si mwanafunzi. Mchana mko naye na anaweza akalisinzisha darasa zima mkasinzia. Kamekaa nyuma, kana wakontrol wote mnasinzia. Umenielewa? Sawa sawa. Ujani wa uji hata chakula hujashiriki unasinzia. Kako nyuma kana wa control. Nisikilize, mambo ni ya rohoni. Mambo ya rohoni yanafasiriwa na mambo ya nini? Serikali inasema wasikilize wataalamu. Sasa mimi nawaambia wasikilize wataalamu pia. Umenielewa? Umenielewa? Huyo mama leo alinipa story ya ajabu sana. Anaambia huko kwao wanapokaa si swaya swaya huko. Anaambia kuna mahali panaonekana kama malisho mazuri. Hiyo ukiingia pale, anaambia mpaka uiambie ile mizimu kwamba mwanenu nimekuja msinichukue. Ila pale kwamba ukienda tu pale kama vile unalisha nyasi na nini, ukifika tu hapo wote mnabebwa. Utatafutwa wewe, kumbe anasema kama kuna kisima. Akasema mzungu mmoja alikuja kufanya survey, si nini, akaja na ndege yake, alipotoa pale akaliwa. Nikamuuliza ni swaya hiyo hiyo unayoniambia? Nikamuuliza vizuri, ni swaya hiyo hiyo? Sema bwana. Mpaka nikatamani si nifanyie visiting huko nipaone kweli. Kama anaweza kunila na mimi wanile tuone. Anamwambia kabisa niende, ukiangalia ni ka garden kama kuna nyasi vizuri, ili ukienda ule ni kama nili kwamba unabebwa. Nikamwambia kweli. Ukaniambia mambo ya ajabu, lakini mambo ya rohoni unaweza ukayajua sasa wa kiroho. Wa kiroho mwenzako akiwa anazungumza unaelewa. Okay, tusome 1 2 3. Basi mwanadamu, hebu sema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya nani? Ya Roho wa Mungu. Rudia tena, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya nani? Ya Roho wa Mungu. Maana kwake huyo ni nini? Ni nini? Ni nini? Usihangaike wote wakuelewe. Wakati wanapopenya wanasema ni upuuzi tu. Usihangaike. Wanadamu wenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Si kama mnanielewa nyinyi. Wewe mtu unanielewa? Unaweza ukawa unaishi na jirani, wakati wanapofanya maombi yeye anakuwekea ngoma za kidunia.
Ni jirani yako, sio? Si ndio? Si ndio? Nini maana yake? Yale maombi yako hayamfaidii, anaona kama nini? Upuuzi. Mwanangu, naomba huo upuuzi ugeuzwe kuwa hekima kwa binadamu, na ugeuza iwe hekima. Hebu sema iwe hekima, na igeuza iwe hekima kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna wakati Obedi, watu watakuelewa. People will not understand you. Lakini nini? Yako mambo nimekirimiwa. Hebu sema kuna mambo nimekirimiwa. Usiku wa leo yale niliyopewa bure na Mungu yaje kwangu kwa jina la Yesu. Amen. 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 Yako mambo umepewa grace. Yako mambo umeshapewa, unayo kabisa, Mungu amekupa. Tumia hayo. Sawa sawa. Sawa sawa. Takuonesha ulichopewa, tumia hicho. Na lazima uvuke. Anayesema utoboe huu mwaka, hey, hey. Mimi namcheka tu. Hebu mcheke kidogo. Mcheke kidogo, mwambie hey, hey, haitawezekana. Lazima nipenye kwa jina la Yesu. Hey! Kuvuka ni pale pale, mwambie ni pale pale. Mwambie ni pale pale. Sasa angalia mwanadamu wa tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia ya asili. Nikuelezee mwanadamu wa tabia ya asili. Nikuelezee ukoje? Haya sasa, hapo ndio nielewe sasa. Naanza ndio revelation zinaanzia hapo sasa. Hebu sema mwanadamu. Neno mwanadamu, rudia mwanadamu. Ni mtu aliyezaliwa na mwanamke. Rudia tena, amezaliwa na mwanamke. Lakini mwanadamu wa kwanza ametokea kwenye mavumbi. Sawa? Sawa sawa. Mungu hakumfanya mwanadamu, Mungu alifanya mtu. Hebu sema mtu. Rudia tena, Mungu alimfanya mtu. Hili neno mwanadamu kwa mara ya kwanza limeonekana kwenye Genesis, Mwanzo sura ya 6. Baada ya kuwa mtu wa kwanza ameshaasi. Sawa sawa. Kwani imeandikwa na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu? Imeandikwaje na tumfanye mtu? Hebu sema mtu. Ndio maana Mungu si mwanadamu, ila Mungu ni mtu. Narudia tena, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo wanadamu wote uongo kwao ni percent wanasema. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu. Mungu ni mwanadamu. Mungu ni mwanadamu. Mungu ni mtu au si mtu? Mungu ni mtu. Imeandikwa Mungu ni mtu, na hili ndilo jina lake. Mungu ni mtu. Mungu ni mtu. Sawa sawa. Kwa nini mtu ni roho? Mtu ni roho. Na ndio maana kwenye Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, naye anatafuta wamwabuduo, wamwabudu katika roho na kweli, wamwabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na nini? Sasa roho anaabudiwa na mwanadamu? Roho inatakiwa abudiwe na roho mwenzie. Okay, sikiliza. Askari wanampigia sauti askari mwenzake, hawezi kupigia sauti raia. Umeelewa mwanangu? Sawa sawa. Askari umpigia sauti nani? Askari mwenzie. Umenipata? Umenipata? Nini maana yake? Ni kwamba Mungu ni roho na sisi ni roho, ndio maana tunamwabudu yeye. Mwanadamu mwenye tabia ya asili, yeye anajuaga yeye ni mavumbi, mavumbini atarudi. Yeye anajijua mimi ni mavumbi, mimi ni mavumbi. Kaka, you are not a dust. Wewe sio mavumbi. Wewe sio mavumbi. Narudia tena, wewe sio mavumbi. Wewe sio mavumbi. Hebu sema mimi si mavumbi katika jina la Yesu. Na unajua mavumbi ni chakula cha nyoka eh? Eh? Obedi, si unajua mavumbi ndio chakula cha nyoka eh? Mara nyingine ukiwa unaendelea mimi mwanadamu, si wote wanadamu tu, mwambie umechemka, hapa sio mwanadamu. Sisi wote wanadamu, hakuna wanadamu hamna kamili, mwambie umechemka hapo. Kwa hapo nitoe mimi. Wewe jiendelee mwenyewe, ile kwa hapo nitoe mimi, sema nitoe mimi. Nani amenipata mpaka hapo? Hebu sema mimi si mwanadamu. Nini? Mwanadamu wa asili, wa tabia ya asili, huyo ni mavumbi. Mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Lakini sisi Ndio maana tulishakufa, yani tulifufuka kutoka kwenye hayo mavumbi tuje kuwa hai. So maana yake tuna exist like a spirit only. So, umeelewa? Zingekuwepo labda ningekuwa nazungumza nalo wasomi kwamba kuna maada tatu zinaitwa maada hali tatu, kwamba ukichukua barafu unaweza ukaiyeyusha ikawa kimiminika, sio? Ukichemsha tena sana itayeyuka iwe mvuke, sio? Si sawa? Mungu ana exist kwenye fomu moja peke yake, roho. Ukimyeyusha bado ni roho, umgandishe bado ni roho. Mungu ni roho, sio mwanadamu. Mungu ni roho. Umeelewa mwanangu? Sasa sikiliza sasa, ili unipate sasa. Mungu hakuumba nini? Mwanadamu. Mungu aliumba roho. Sawa? Ukisikia kilichoumbwa kabisa, kilichoumbwa ni roho. Mwili ulitengenezwa ukafinyangwa. Roho ilifinyangwa? Oya, roho ilifinyangwa? Hapana. Kilichotengenezwa ni mwili, akaufinyanga, akakiweka kiwe hai. Roho alipuliziwa, alipopuliza ile pumzi ndani ya ule mwili ikawa nafsi hai. Kuwa nafsi hai ndio tunaweza tukaita Adamu. Kabla ya roho kuingia mle ndani ilikuwa haina jina. Roho ilipoingia mle ndani ikawa nafsi hai. Nafsi hai yoyote ina jina. Kila nafsi ina nini? Ina jina. Umenipata mpaka hapo? Mpaka hapo umenipata? Na nafsi inaingizwa kwa sababu kuna roho wa Mungu, roho ameingia humo. Kwa hiyo ilipoingia kwenye mwili kile ule udongo mule ndani akapatikana nafsi hai. Mtu huyo, hebu sema mtu. Kwa hiyo Mungu alimfanya mtu, hebu sema alimfanya mtu kwa sura yake na mfano wake. Umefanywa kwa mambo haya mawili. Sura ni Mungu, mfano ni nani? Narudia tena, sura ni nani? Mfano ni nani? Naona jamaa yangu kama vile haikuhusu mama. Sura ni nani? Ni Mungu. Mfano ni nani? Unapoanza kuomba una connect Mungu na Mungu wa juu na wa chini, wana connect, wanawasiliana. Sumaku zinashikana jamani, si zinavutana wazivutani? Kuna kasumaku kako hapa ka Mungu Obedi na Mungu yule mbinguni, kwa wanawasiliana, mawasiliano. Ikitokea nguvu ni ndogo, utaona juu wanaachilia mzigo ushuke chapu chapu. Ndio maana Yesu anasema, kwani hamjui kwamba anaweza kuagiza malaika 12 aje hapa, majeshi aje hapa? Hamjui nini? Wana connect, kuna connection. Hebu sema na leo nafanya connection. Mariamu, fanya connection kule ulikotokea. Sawa sawa? Vuta waya, connect kule upate umeme ulikotokea. Kwa sababu ulikotokea ndio pana nguvu nyingi kuliko mavumbini ulirudi. Kama umetoka kwenye mavumbi, jiconnect kwenye mavumbi. Ila kama ulitokea kwa Baba, usiku wa leo jiconnect kwa Baba ulikotokea kwa jina la Yesu. Hebu sema navuta waya kutokea mbinguni. Haleluya. Na jaribu kumsogeza mtu ili tutakapoanza wavutie waya. Alikisa, kati ya mambo unakosea ni kule kujiita wewe binadamu. Kwa taarifa yako, labda utakuwa umebaki peke yako, wenzako tulishajua binadamu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, weka hiyo andiko nikuonyeshe. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Maasi yalipoongezeka, watu wakafanya dhambi, Mungu alibadilisha hapo. Angalia sura ya 6 mstari wa 3. Rakapasitili. Bwana akasema, 1 2 3, tusome. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Turudie tena 1 2 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana nani? Na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa. Mwanadamu ni nani? Kwa kuwa ni nani? Nyama. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini? Si juu ya damu na nini? Damu na nyama maana ni mwili. Mwili nini? Ni udongo. Umetoka wapi? Mavumbini.
Mavumbini utarudi. Wewe je? Wewe je? Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Wewe nikuoneshe sasa. Sikiliza mwanangu, nataka ukianza kuomba ili maombi yawe mazuri, unyumbuke. Sawa sawa? Lazima ujue kwamba huyu anayeanza kuomba. Ndio maana sasa mwanadamu mwenye tabia ya asili hayaelewi mambo ya roho wa Mungu. Ndio maana hata kwenye kuomba tunatofautiana. Utofauti, huyu anaomba kama mwanadamu wa tabia ya asili, huyu anaomba kama aliyenyumbuka. Kwa hiyo mko wawili tofauti, two samples, yani ni sample mbili tofauti. Umeelewa mwanangu? Hebu sema mimi ni roho. 1 2 3. Mhubiri 12:7, 1 2 3. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Maana yake Obedi, mwanadamu mwenye tabia ya asili si mavumbi. Nina kawaida kuwarudisha kwenye mavumbi kama ilivyokuwa. Imeandikwa. Ukishindana na mtu mwenye tabia ya asili, brother, ukishindana na mtu mwenye tabia ya asili asikusumbue. Formula ni kanuni inasemaje? Nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu. Roho fanyeje? Kumrudia Mungu aliye. Kumbe umegundua hapa sasa mwanangu, roho anamrudia Mungu aliye. Wewe si roho, umetolewa nani? Na Mungu. Wewe ni roho, sio? Umetolewa nani? Na Mungu. Hebu sema nimetolewa na Mungu. Nimetolewa na Mungu. Nimetolewa na Mungu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Nataka nimsaidie mtu hapa ili tunapoomba iwe raha basi. Rakapasitiri. Wewe mama, njoo hapa. Wafilipi, Jordan naye changamka bana. Rakapasitiri. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Nataka nikuoneshe. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa. Kila mavumbi yanayosimama mbele yako mwanangu, yarudishe kwenye udongo, rudishe kwenye nchi. Yesu anarudisha mavumbi yote. Sawa sawa. Unajua kwa nini na joka tunawaseta chini? Tunawarudisha kwenye mavumbi kule kuwakanyaga ni kwa nini? Tangu tu walipoambiwa mtakula mavumbi, chakula chenu. Mwanangu, unachokila ndio ulivyo. Chakula ulichokila wewe ndio huyo huyo. Tunakula chakula cha Mungu kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Umeelewa? Mwili tunaulisha vinavyotoka kwenye mavumbi ya ardhi kwa sababu ni ardhi, ni vitu vya ardhi. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Halo? Ehe, twende. Kwa maana sisi, hebu sema kwa maana sisi uraia wetu, wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Wewe sio mwenyeji wa Karobe mama. Nani nikwambia wewe mwenyeji wa Karobe? Wewe sio mwenyeji wa Iringa. Sio. Tusome 1 2 3. Kwa maana sisi, wenyeji wetu uko wapi? Kwa wewe ni mwenyeji wa wapi? Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kaka, mbona niambia wewe wa Kera? Hebu sema kwa maana mimi wenyeji wangu uko mbinguni. Kumbe unaanza kupigwa na mwenyeji wa mbinguni. Nikianza vita ujue unapanga vita na mwenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Uwe makini, mwambie uwe makini. Umeelewa mwanangu? Dada, unanielewa? Nasema mimi ni mwenyeji wa wapi? Wa wapi? Alikisa, wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwanangu, hata kama anakuona Inyara huko, mwambie mimi mwenyeji wa heaven, mwenyeji wa mbinguni. Si imeandikwa au? Wafilipi sura ngapi hiyo? 3. Mstari wa ngapi? Wa 20. Tusome 1 2 3. Kwa maana sisi, hebu sema kwa maana mimi ni wenyeji, wenyeji wangu uko wapi? Mbinguni. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa wapi? Nataka sasa leo wenyeji wa mbinguni tukawasalimie watu wa mbinguni. Sasa angalia, Cha ajabu nilichokigundua, mwenyeji wa mbinguni anaweza kuingia mpaka chini kuzimu akawatoa watu wanaotaka wakatoka. Umeelewa? Mwenyeji wa mbinguni anaweza kuingia hata chini baharini, chini angani, kila mahali akawatoa watu wanaotaka. Umenielewa mwanangu? Alikisa, wewe mwenyeji kweli, tutaingia wote kwenye mahandaki, unashuka kule rakapasata, unashuka kule, yani zungumza ndio mwenyeji sasa. Nisikilize, dunia unapokuwa inakulazimisha ulevi ni ili kusudi kufanya mwenyeji wa huku duniani, ila sio wewe. Umenielewa Alikisa? Inakulazimisha tukupe pombe, ulewe pombe ili uwe mwenyeji wa wapi? Wa huku. Mwambie nimekataa. Hebu sema nimekataa. Rudia tena, nimekataa. Blai. Hivi unajua kwa nini kila siku tunaenda shuleni wanatuingizia mahesabu, manini, si ma atomiki, si manini nini, ma ABCD. Unasoma ni nini kukuingizia wenyeji hapa duniani? Ili wakikwambia wewe ni profesa, ujifanye najua mengi hapa duniani, nayajua, huyajui. Sisi wenyeji wetu tuko wapi? Mbinguni. Hebu sema wenyeji wangu uko mbinguni. Monica, mwenyeji wa mbinguni, zungumza, amka, tembelea mahali. Mmenipata wanangu? Wewe jamani, nikipata hata watatu alikisa kunielewa leo usiku, ni wenyeji wameshukia dunia kila mahali. Umenipata mwanangu? Nikipata tu watatu wa kunielewa vizuri, wanne, watano, alhamdulillah, tunashuka nao kila pande. Wenyeji wa mbinguni wameshuka. Mwenyeji wa mbinguni akikushukia utaelewa show. Si ndio kama hapa mimi nilikuwa naombea mtu, kumbe kuna bwana yake amelala humo, ila mimi naona mwili mwingine, kumbe unaona mwili, unaona Ayubu hapa, ila lililolala ni la mbinguni. Shauri yako. Ni anaonekana blaza hapa, ila ndani kabisa ni la mbinguni limekuja kufanya nanili. Yaani wewe unakuwa kama gari lake. Basi si umenielewa? Wanana nielewa. Alafu wewe unajifanya unasinzia wewe. Wewe hata kwa mwenyeji wa hapa ni wa mbinguni, hatuna muda wa kusinzia. Si ndio? Si ndio? Nani mwenyeji? Mimi najua mitaa mingi. Nikwambie mtaa mmoja unaitwaje? Mtaa wa kule. Kuna mtaa unaitwa Ayubu. Kwa sababu Mungu ametufanya sisi kuwa miji. Mungu ametufanya sisi kuwa miji. Si ni kweli Obedi? Si ni kweli? Anamuita Sayuni, mji wa Daudi. Daudi ana mji. Ndio maana naona Ibrahimu, angalia, Lazaro kafa kaenda kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Yake Ibrahimu ana mji, ana mji wa kuenda watu. Mwanangu, mitaa yenu na uijue kwa jina la Yesu. Nimewaibia siri tu kwamba na uhakika ukienda huko kaulizia mji wa Ayubu utapelekwa tu. Umeelewa? Umeelewa? Sawa sawa. Kuna mambo huko nyuma umenipata. Mwanangu, mji wako leo usimilikiwe na mtu. Hebu sema hamiliki mtu hapo. Haleluya. Kama kuna mambo ananipata jamani. Kwa maana sisi, hebu sema kwa maana mimi. Rudia tena, kwa maana mimi. Kwa maana mimi. Kwa maana mimi wenyeji wangu. Alikisa wenyeji wako uko mbinguni. Usifikiri, usikiliza Alikisa, sikiliza. Kwa sababu kama kweli tungekuwa na wewe milele basi usingekufa. Basi unapokufa kaenda kule ndio kwa milele sasa. Si umeona kweli? Si ndio? Sasa kule unakoenda maana wanakujua zaidi. Sasa unapokelewa na nani? Si nakuuliza, unapokelewa na nani? Maana kuna wenyeji wanakujua, ukija tunakupokea. Sasa kuna mienyeji ya kuzimu iko hapa mjini, inamsaidia shetani kupokea watu wakiwa hapa hapa mjini. Ndio hao leo nataka nishindane nao. Mimi mwenyeji nimetumwa nisaidie mimi kuwafungua tukiwa hapa hapa. Naongeza candles kwa Mungu, niongeze Nisikilize mama. Niangalie kwa makini. Ayubu hapa sina mshirika. Narudia tena. Mimi Jordan hapa sina mshirika. Ila anachosaidia ni kwamba kuna aliyevamiwa sasa. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanangu, sikiliza, aligiza ni kwamba wanakutafuta tu wakufanye kuwa mwenyeji wao. Na Mungu naye anataka wewe huyu mwenyeji wako huko huku. Sasa nahangaika alikisa, mbona wanaenda kumuuza huyo? Bwana potea huyo. Ndio maana Yesu alikuja anipate mimi ambaye nilikuwa nimekosea wenyeji wetu, nimepotea, akanipeleka kwetu. Umenielewa mwamba? Na wewe leo wasaidie wenzako huku, wasaidie wenzako kwa waone njia yao ni hapa. Aleo, umenielewa? Umenielewa? Mwanapunda aliyepotea leo apatikane katika jina la Yesu. Haleluya. Si kama kuna mtu ananipata, nikuongezee kaandiko katamu kazuri, alafu tufanye kazi. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Mwenyeji wa mbinguni nazungumza. Hebu sema mwenyeji wa mbinguni nazungumza. Raia wa mbinguni nazungumza. Mtu wa ufalme nazungumza. Sasa leo sasa tukienda polisi, swali la kwanza, we nani? Swali la kwanza, ukienda mahali popote, ofisi yoyote, jambo la kwanza lazima uanze kujitambulisha. Jamani, naitwa fulani fulani, imetokea hivi, hata kama una kesi, naitwa fulani fulani, imetokea hivi. Kwa hiyo mimi nikianza kuripoti jambo kutokea hapa hapa, nalipeleka kwa baba makao makuu, lazima niseme mimi ni fulani fulani. Kwa nasemaje? Raia wa mbinguni nazungumza, mwenye namba ya usajili, mwana wa Mungu. Nini? Tuna namba zetu wewe. Si umeelewa? Alo, unanipata? Si unaripoti kutokea jambo hapa, unalipeleka mahali husika ili mamlaka zikusaidie, zikuletee vitu. Si sawa? Sawa sawa. Hebu sema katika jina la Yesu, mimi ni mwenyeji wa mbinguni, na usiku wa leo nafungua mambo yangu leo, nafungua mambo yangu katika jina la Yesu. Usiku wa leo ile zawadi niliyokirimiwa naifungulia katika jina la Yesu, nafungulia katika jina la Yesu. Haleluya! Atakayekuwa anafungua sana ndo anayepata. Anayefungua sana ndo anayepata. Unanielewa? Fungua. Nimewapa funguo za kuzimu na mauti. Kwa nini upewe funguo za kuzimu na mauti? Kuna vitu vimefichwa kuzimu huko. Una mke ambaye unatakiwa muoe ila yuko kuzimu sasa. Sasa hivi tunapoongea sasa hizi kuna hex zimemshikilia. Msaidie atoke. Kuna mtu anatakiwa aje akusupport kwenye biashara kubwa, ila sasa hivi hex zimemshikilia. Kuzimu imemshikilia, hata ukimwambia naomba hakusikii. Hawezi kuona shida yako sasa hivi. Utakapomfuata ukamfungulia, mwanangu atakuona tokea mbali kwa jina la Yesu. Sawa sawa? Ni sawa sawa hivi mama, nikwambie. Unaweza ukawa na mume wako na akusupport, akupi hela ya nanili wala ya nani. Na usilete nywinywi wala nywinywi, tulia. Hujamfungulia. Unasema jamani mimi hanipendi. Alikuwa hakupendi kweli. Ila sasa hivi kuna kuzimu imekuja imemmiliki. Mfungulie. Leo nakupa button za kubonyeza bonyeza mahali afunguke kwa jina la Yesu. Hebu sema leo nafungua. Rudia tena nafungua. Haleluya. Si nimuongezee nani? Umenielewa mwanangu? Wakorinto wa kwanza. Rakapasapa. Hebu sema mimi sio mwanadamu. Mimi sio mwanadamu. Mwanadamu ni nyama. Wewe ni nyama. Wewe ni nyama. Wewe ni roho. Safi sana. Wewe ni roho. Roho inazungumza. Hebu sema roho anazungumza. Roho anazungumza. Roho anazungumza. Roho wa nani? Wa Mungu. Roho wa nani? Wa Mungu. Roho wa nani? Anazungumza. Hey, hey, hey. Ndio maana kipindi hiki hatuhitaji hata nabii. Mimi nashangaa tu mnahangaika hangaika. Hey, prophet sina nani? Ndio unahangaika, unapoteza muda. Wewe ndio roho wa Mungu mwenyewe, kwa sababu prophet naye anatabiri kwa roho wa Mungu. Alafu wewe Michael, na waste time. Mimi mara nyingi sana Kuwafuata maprofeti. Michael anaelewa. Michael, nakumbuka ile tulienda Tanga. Jamaa anasema anataka abashirie atabiri. Kumuona nabii ni shilingi ngapi tulipa? Tulipa hela. Na mimi nasema ndani ingie nimuone nabii ananiambia nini? Mwanangu tulikuwa tu na ule tukalipa tu kwa nabii. Anyway, ilituumauma lakini tukalipa. Ingia kwa nabii tusikie. Ndugu yangu, ni utapeli mtupu. Ni utapeli mtupu. Nimeendaga kwa nabii wengi bwana. Basi nisikie anavyonitabia. Hata wanashindwa kunitabiria jasusi. Nisikilize. Wewe ni roho furu, wewe ni roho. Akikuona ni Mungu kamili. Ingia mahali unapotaka uchukue kwa jina la Yesu. Umenipata mwanangu? Umenielewa? Alikisa. Hapa hauji kuwa mshirika. Unageuza ujijue kabisa wewe ni raia wa mbinguni. Yaani raia uko hapa. Kwani ulizaliwa ufe tu? Ufie kilabuni? Waje aseme alipigwa chupa ya pombe hapo kadondoka. Ulizaliwa ili uje? Mwambie raia wa mbinguni nimetumwa kazi hapa. Hebu sema raia wa mbinguni nimetumwa kazi. Kuna kazi nimetumwa katika jina la Yesu. Rudia tena, na kazi mimi hapa mjini. Wakorinto wa kwanza sura 15 anzia mstari wa 48, 47, tuanzie 47. Kuonesha kitu hapo. Raka pasapa. Na wewe ni raia wa mbinguni. Wewe ni raia wa mbinguni. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tatizo nisikilize, ukienda getini pale. Siku moja tulikuwa tunaenda na wanangu kule ndani. Ukienda getini pale utawakuta walinzi. Wepesi wako wa kujieleza ukajulikana ndio wepesi wako wa kupita. Mimi nimezungumza tu ni mchungaji. Washaniruhusu. Wenzangu nimewakuta pale ni mwanachuo, na analia kabisa. Nimeacha koti langu mle ndani. Lete kitambulisho tukuone. Mimi nimetumia kitambulisho cha juu kwa juu. Umenielewa mwanangu? Sawa. Halo. Mungu akupe utambulisho wako, ukionekana na mamlaka zikupishe upite. Zikupishe upite. Zikupishe upite. Mimi nikwambie kitu Obedi. Kuna watu magonjwa yanaong'ang'ania. Mimi ni pressure wake, mimi ni kansa wake, mimi ni vidonda vyake vya tumbo. We, sio mimi. Hebu sema nimekataa. Sio mimi. Rudia tena, sio mimi. Kwa kuumwa madonda si mimi. Hey, umetoka nao mbinguni kwani? Hayo madonda ya tumbo kila siku umepewa na madozi unatembea nayo. Umetoka nao mbinguni? Nini hicho sasa? Nini hicho? We tu baba hujui, yani baba hujui tunavyoumia. Endelea kuumia hivyo hivyo, endelea. Wenzako tumeyakataa. Wewe madonda ya tumbo unanisikia ninapozungumza na wewe sasa hivi, huyo mtu namkunyang'anya leo. Namkunyang'anya. Hebu sema mwache huyo. Sema tena mwache huyo. Yaani unammilikisha mtu madonda ya tumbo. Yaani hiyo pressure, hiyo cancer, hiyo mwache. Hebu sema mwache huyo. Tusome sasa. 1 2 3. Angalia sasa hapo, alikisa vizuri. Utaona show. 1 2 3. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Ni nini? Ni nini? Rudia tena 1 2 3. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Ni nini? Ehe. Mtu wa pili atoka wapi? Dogo. Huo udongo asikuzingue huyo. 1 2 3. Mtu wa kwanza anatoka wapi? Anatoka wapi? Yaani mtu wa kwanza ni mavumbi ulitoka, mavumbini utarudi. Wewe ni udongo. Huyu aliyetoka mavumbini na kumrudisha ni nani? Ehe. Mtu wa pili atoka wapi?
Huyu wa pili aliyetoka wapi? Sasa kwa maana sisi tu wenyeji wa wapi? Wewe ni wa kwanza au mtu wa pili huyo? Wewe ni wa kwanza au mtu wa pili? Hebu sema mimi nimetokea mbinguni. Mtu aliyetoka mbinguni. Mtu aliyetoka mbinguni. Hebu sema nimetoka mbinguni. Nimetoka mbinguni. Nimetoka mbinguni. Wanangu, ndio maana nikiyasemeshaga pepo, mimi niletee pepo wa aina yote unayemjua. Pepo yoyote wewe ukiona makanisa yao yamewamshinda, wewe waambie pelekeni kwa pastor. Leta. Akija tu anazungumza, mtu wa mbinguni ndo anazungumza. Na sasa mwambie alifungiwa si wapi? Kibatala huko huko ulikofungia. Mtu wa mbinguni akizungumza mzee, ni mbingu zimeongea. Lazima aachie. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Hebu sema mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni. Yaani leo yule bibi ameniingiza somo kubwa sana. Naombea sema bwana wake ndo amelala humo ndani. Nikasema ni nini hiki? Michael, kutokujua asili. Asili zetu zinafanya mtu wa tabia ya nje, tabia ya asili ya udongo. Tabia ya asili ni tabia gani? Ya udongo. Ni mtu wa kwanza huyo. Hayawezi kuelewa mambo ya roho. Najua utapata mwalimu mwingine wa kufundisha haya mambo, lakini wacha nikwambie leo, unapoanza kuomba leo, usiombe kama ana yule wa udongo. Mimi ni binadamu tu, mimi nani? Mungu niangalie. Hakuna. Mimi nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Nazungumza katika jina la Yesu. Sijawahi kuona Yesu analalamika mahali kwenye maombi yake. Sijawahi ona. Iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Sura ya Mungu, kinywa cha Mungu, macho ya Mungu. Zungumza kama Mungu juu ya dunia. Zungumza kama Mungu juu ya dunia na dunia isikie katika jina la Yesu. Hebu sema leo, leo ni leo. Rudia tena, leo ni leo. Kwa jina la Yesu. Na yafungulia mambo yangu, nafungulia baraka zangu, nafungulia kazi yangu, nafungulia neema yangu, na yafungulia masomo yangu. Mimi si wa kufeli kwa jina la Yesu. Mwamba nilikuwa niko hivyo hivyo. Michael anaelewa. Miaka yangu yote ni mwanafunzi kama wewe, ila nilichokijua mwanafunzi kama wewe, ila nilikuwa nasema mimi si wa kufeli. Kwa hiyo nikisoma kidogo A yangu iko pale pale. Hebu tusome 1 2 3 mstari 48. 48.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo.
Kama alivyo yeye ndivyo alivyo nini? Kumbe kuna wa udongo. Obedi, wa udongo wengi ndio hao. Wakikuona unafanya maombi, wanasema huyu ya nini? Unajifanya mtumishi, unajifanya wewe tu ndo wa kiroho kwenye chepo yetu, wewe ndo wa kiroho tu. Wa udongo hapo hujui unazungumza na wa udongo. Wa udongo. Hebu sema wa udongo dawa yao ni kurudi kwenye mavumbi. Warudishe haraka. Kitaka kiwe kifusi, shauri yako. Rudisha mapema, subiri liwe likifusi. Usubiri kiwe kifusi. Rudia. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, hebu sema yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Wangapi walio wa mbinguni? Wewe ni wa mbinguni? Wa mbinguni hatusinzii kama Mungu asivyolala na mimi silali. Yani nipo macho yote. Ukija roga mchana nipo, kuze nipo. Hebu sema nipo. Rudia tena nipo. Pamoja naye. Nimefufuliwa pamoja naye. Alipokuwa kwenye kaburi niko pamoja naye. Wa mbinguni tuko pamoja, hatuachani. Akafufuliwa pamoja naye, aliteswa pamoja naye, ameketishwa mkono wa kuume wa Baba, tuko pamoja naye. Wa mbinguni nazungumza, mimi siko hapa, Nazungumza kutokea nilipoketishwa na Baba juu mbinguni. Ya makapasatata. Nikiongea haya maneno, mashetani ndio wananielewa kwa sababu wanaweza kuniona. Wewe tu unashangaa shangaa tu hapa, ila ndio niko hivyo. Umenielewa nao? Mnanielewa? Usimuone hapa eti useme eti Obedi amekaa hapa. Kutokea kwenye kiti cha Baba ndo amekaa. Nikuulize kitu mwanangu, mbona unashindwa kuamini jambo dogo? Mungu yuko hapa au yuko hapa? Nyosha mkono kama una uhakika Mungu yuko hapa. Wewe umejuaje Mungu yuko hapa? Umemwona? Yuko hapa? Mlete basi hapa, mlete. Namsubiria mlete. Mbona hafiki? Wanasema Mungu yuko hapa. Mbona mnaamini yuko hapa? Alisema Mungu yuko hapa. Naona kabisa. Okay? Unasema Mungu yuko mbinguni. Nyosha mkono nione. Unaamini kabisa, una uhakika wewe, usitudanganye. Yuko mbinguni.
Amina.
Mbinguni yupo.
Amina.
Na hapa yupo.
Amina.
Wangapi wanaamini wako hapa? Yaani wewe uko hapa. Watu wanajisaiti jamani. Jamani, hivi ni usaiti uliopitiliza. Wangapi wanaamini wako hapa? Wangapi wanaamini wako mbinguni? Okay, narudia tena. Tulishasema wewe ni mfano na sura ya Mungu, sio? Tukasema kama Mungu wewe ni mfano na sura nani? Na walivyo wa mbinguni, Mungu si wa mbinguni, ndivyo walivyo na hao walio wa mbinguni. Sawa. Tukasema nani yuko hapa? Mungu yuko hapa, mkasema yuko hapa. Tukasema yuko mbinguni, yupo. Okay. Kwa kuhusu Mungu, Mungu kuwa hapa tunaamini vizuri. Na kuhusu Mungu yuko mbinguni tunaamini vizuri. Vipi kuhusu wewe? Nikauliza, na wangapi wako hapa? Wachache wakanyosha. Wangapi wako mbinguni? Wengine mikono ikapungua. Nikwambie jambo la hakika na kweli, wewe uliyechukua sura ya Mungu, hapa upo na mbinguni upo.
Amina.
Hapa upo na mbinguni upo.
Amina.
Ndio maana jina lako limeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Kiko wapi hicho kitabu? Kiko mbinguni. Sasa unaandikaje asiyepo? Eti utaandika mtoro? Mlipokuwa mnaenda shule, alikuwa anaandikwa mtoro, mtoro anaandikwa. Aliyepo ndo anayeandikwa. Wewe mbinguni upo, sema mimi mbinguni nipo. Sasa sikuvunji moyo nawaza kwenda mbinguni. Wenzako kila siku tunaenda. Kila siku tunaenda. Na hapa ninazungumza naye kutokea huko huko, na sasa sio nyingi tena naenda narudi na kazi. Umeelewa Michael? Kwa nini wewe ni raia wa mbinguni? Wenyeji wako kwa wapi? Eria makapala balaba. Mwenyeji wa mbinguni anazungumza. Inama balaba sabana mama bandiriri satara balaba eria mama. Mamlaka za giza zinaelewa hilo dogo liache hilo liende. Ni lenyeji la mbinguni, lina majeshi ya mbinguni, lina watu wa mbinguni. Pisha huyo aende na elimu yake, hatakiwi kusumbuka sumbuka. Mwenyeji wa mbinguni hera makapala baba. Shada tata tata. Eria makapa. Haleluya.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa mwenyeji na wenyeji hapa.
Amina. Amina.
Na mwenyeji hapa eh?
Amen. Amen.
Sasa angalia sasa Jordan, watu unapowapa habari za nyumbani kwao wanachoka. Ukiwapa habari za nyumbani kwenu naona mnachoka. Usichoke, huko ndo kwenu, pajue nyumbani kwenu mpaka korido. Ukifunika macho ujue korido, korido ya kupitia ni hii. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa.
Amen.
Nani ananipata? Sema mimi ni mtu wa mbinguni. Ndio tena mimi ni mtu wa mbinguni. Mimi ni mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni. Nazungumza. Hapo sasa sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Haya mambo ninavyoongea, watu wenye tabia ya asili hawezi kunielewa.
Mtu mwenye tabia ya asili hapo, Michael, tumepiga kwenye mshono, hawezi elewa. Umeelewa mwamba? Nazungumza mambo ya mbinguni, mambo ya rohoni. Natamani makanisa yote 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 yangeamka, tuwe tunafundisha, tusichekeshane tu makanisani. Unamfundisha mtu, mwambie kwenu, blaza, ukiamka kesho usianze kusema mimi wa Kilabuni, mimi wa nani. Wewe ni wa mbinguni, tulishakuonesha. Wewe ni wa wapi? Wa mbinguni. Haijalishi scenario, huna hela ya kula, huna nini, haijalishi kwamba wa mbinguni akose hela. Wewe hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake waliotaka kwenda kulala naye, akamwambia mwenzenu hapa hata mahali pa kuegesha kichwa sina, nyumba hana, ila ni wa mbinguni sana. Umeelewa baby? Kwa hali ya maisha isikutoe kwamba hivi kweli nitakuwa wa mbinguni hata nyumba ya kulala sina. Ndio hivyo mama, hata kama una kodi, wewe ni wa mbinguni, haiondoi kuwa wa mbinguni. Sawa sawa. Oh, unajua sina kodi Hata kama wewe ni wa mbinguni kwa jina la Yesu. Na yanayotokea kwa shetani hayatakiwi yaje kwako. Mara magonjwa, mara mikosi, mara chuma ulete, mara nini. Hebu sema nakataa. Rudia tena, nakataa. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Ninafungulia mema. Nafungulia mema. Nalifungua bomba la maji lenye mema juu yangu. Nafungulia bomba la maji lenye mema juu yangu. Yesu, nafungulia katika jina la Yesu. Baraka zimiminike kwangu. Nafungulia, nafungulia. Hebu sema nafungua kwa jina la Yesu. Waliopewa funguo ni wa mbinguni peke yao. Wa duniani hizo funguo hawana. Ndio maana kwa kadri unavyoendelea kujifanya mtu wa tabia ya roho ya mwilini, unazidi kujifungia. Wenzako wakati wanafungua ya kwao, mwanangu leo fungua baraka yako, fungua neema yako, fungua rakapase tete. Nikwambie kitu. Sijawahi kusikia Yesu alipozaliwa kwamba alishuka na vitu. Alipozaliwa alishuka na vitu, kavikuta huko huko. Si ndio? Si ndio? Mpaka punda mwenyewe aliyempanda siku ile anaingia Yerusalemu, yaani siku zake za mwishoni mwishoni, ni punda wa mtu mzee. Ila anasema nendeni mpaka mjini, kuna punda wa mtu ambaye hajamwenyewe, mfungueni mlete naye. Wakiwauliza nyie, huyu punda wetu mnamuiba, mwambie Bwana na haja naye, haibi Bwana anachukua. Umeelewa mwanangu? Hajawapa hata hela kwamba jamani mkamkodi mpe shilingi kadhaa. Hajawapa hata hela. Nini? Mwana wa mbinguni akizungumza, atokee mbinguni yuko juu ya vyote. Si kama kuna mtu ananipata mama. Mungu akufanyie wepesi wa kupata. Aliyetoka mbinguni apewe wepesi wa kupata. Hebu sema napata kiwepesi. Na mwaka 26 ni mwaka wa kupata. Itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema, utapata kwa jina la Yesu. Hebu sema ni mwaka wangu wa kupata. Mwaka wangu wa kupata. Sema napata. Rudia tena napata. Haleluya. Ni mwaka wa kupata, lazima nipate. Rakapase tetete. Napata, napata. Yesu akaupata ulimwengu mzima. Kwa nini? Katokea heaven. Aliye wa mbinguni ana mamlaka kubwa.
Amen. Amen.
Eti mimi kweli nitafute degree. Nilipokuja kusoma Bryson degree, niwaambia mimi nimekuja kuchukua degree, watu wakacheka. Eti mimi nimekuja kuchukua, watu wakacheka. Sema unachukua tu kirahisi rahisi hivyo. Kweli nimeshuhudia wengine wana disco, tuliingia nao chapo, wengine wanaondoka, ila mimi nilisema sasa nimekuja kuchukua. Research zangu amefanya mwalimu. Yaani zile research na kuandika vile vitabu wameandika watu ili mimi nipate. Apatikane mtu kwa ajili yako mwanangu, kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu? Wa mbinguni akizungumza. Sasa unajua kwa nini? Okay, mimi nasema hamnavyo kwa kuwa hamuombi. Lakini kama mwaomba, mwaomba vibaya. Lakini angalia. Hamnavyo, sababu ya kutokuwa navyo kwa sababu hamuombi. Ila kama mmeomba, mmeomba pia vibaya.
Tokea kwenye switch ya mtu wa nje udongo. Umeelewa? Zile switch case, hiyo ndio wanafanya na nini dogo ananielewa. Switch case. Tumia case, tumia switch ya ndani. Unaelewa? Kuna wa ndani na wa nje. Wa nje ni udongo. Wa ndani ndo ametoka kwa Mungu, ana mambo yote, madude yote ya Mungu. Ndo anajua baraka za Mungu ni zipi, wewe umeandikiwa nini, ndo anajua. Unaweza kama iko unasumbuka na hayo maelimu yao, kumbe wa ndani ashakwambia hapo sio kwenu huko. Toka, njoo huko, kuna mahali unatakiwa uende. Sasa unaweza ukasema kumbe. Hebu sema katika jina la Yesu. Naamka, naamka. Naamka kwa jina la Yesu. Naamka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu amenielewa. Mko na moyo? Hivi kwa Kinyakyusa umeelewa nini? Milike. Milike. Ulilike. Upokilike. Siagenye. Siagenye. Wewe siagenye. Usiagenye. Usiagenye wewe. Haya. Usiagenye wewe Tabita, usiagenye. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Endeleeni kuwa wa udongo, mimi si wa udongo. Na kama walivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Mimi ni wa mbinguni. Walio wa mbinguni wenzangu mpo? Okay, mpo? Mpo? Sasa wa mbinguni hapa duniani mnatafuta nini? Kuna mission tumetumwa hapa. Liko jambo tumetumwa. Mbona uko hapa kwenu ni mbinguni, hapa upo upoje, unatafuta nini ndugu yangu? Eti wamekuja kujaza magonjwa na presha zao, mara madonda ya tumbo. Hebu sema nimekataa. Nimekataa, hajazwi mtu wa mbinguni, nimetumwa. Wewe si umenipata?
Yes.
Umenielewa? Endelea kidogo nikuoneshe. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika, hebu sema kadhalika, tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Hebu sema nachukua sura ya mtu wa mbinguni.
Nachukua sura Ya mtu wa mbinguni.
Haleluya.
Yes.
Si nikuoneshe la mwisho alafu tuombe sasa. Nataka uombe kama mtu wa mbinguni. Omba kama mwenyeji wenu huko. Unajua Mungu, mimi sijulikani, unijui. Mungu anakujua tangu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Yaani kabla hii dunia tujaijenga, wewe ulikuweko mbinguni. Ila ulipokuja huku, shetani wakaroga akili yako, wakakimbia akaipiga giza ili usijue tu mimi nimetokea kule. Hebu sema nimeamka leo.
Nimeamka leo.
Nimejua kwetu leo, unichomoi mimi, nishajua kwetu.
Yes.
Nikwambie, kila mtu anajidai, ana kiburi akikupigia kutokea nyumbani kwao. Hivi kwa mfano, alinigiza mimi, si ndio? Nikaja nyumbani kwenu pale mnapokaa. Sawa? Unadhani nitakuwa na ukorofi mwingi? Lazima uwe mpole. Umeelewa? Kwa nini sio kwenu? Sawa? Ukinikuta kwangu na mimi nakuwa mkali. Kwa nini? Hapa na uhakika ni kwetu, najua tunabonyeza wapi muda wote tunakupoteza. Si umenielewa? Umeelewa? Najua yeye nitakimbia wapi, nitajificha wapi, utapajua. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Na ukitaka kumchakaza mtu wa udongo huu, mvutie kwenye eneo lako sasa. Mvute kwenye eneo lako, mpeleke kwenye imani huko. Mpeleke kwa imani. Walishinda mishale ya yule mwovu kwa imani. Uwanja wa vita wa watu wa mbinguni ni uwanja wa imani. Uwanja wa vita mahali unaposimamia kufyatulia fyatulia watu ni uwanja wa imani. Sawa sawa. Kule tunasemaga tu imeandikwa.
Sitakufa bali nitaishi, na hafi mtu hapo. Imeandikwa katikati yao na penya na haanguki mtu. Imeandikwa kila silaha uliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Wanaelewa hizo kodi. Kwa nini? Kwenye uwanja wa imani kila neno linalosemwa linaonesha spidi ya hilo neno, linaonesha uwezo wa kupata, linaonesha wapi ataenda. Umenielewa? Ndio maana ukiwa wa mbinguni na hausemi, huna imani. Wa mbinguni anasema, hebu sema anasema. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Mungu akaona ikawa iwe vema. Mungu akasema nchi na itoe mimea, ikatoa. Kwa kumbe unaposema, hata ukisemesha wewe taa zima, taa yoyote ya giza itazima.
Labda pastor niongezee hapo.
Sawa.
Unajua watu wengi bado wanajiuliza anazungumzia mambo gani? Mbona tumesema ni usiku wa boxing, night of boxing, lakini watu kama bado hawaelewi elewi. Ngoja nijaribu kuvunja vunja kidogo, alafu pastor ataendelea. Unajua kwa nini anajaribu kukuonyesha wewe ni mtu wa mbinguni au anajaribu kudrive mambo ya mbinguni, wewe umetoka mbinguni? Kwa sababu huwezi kufungua kitu kama hauna password yake, kama password haujui. Tunaelewana? Naweza nikakupa simu hii, lakini fingerprint kama sio ya kwako, kama hujui password, utakaa nayo miaka yote hautaweza kufungua.
Ufungue.
Unaweza ukawa na boxi, lakini kama hujui ni sehemu gani pa kufungulia, unaweza ukawa umekaa nalo tu, lakini hakuna function yoyote.
Yes.
Baraka unaweza ukawa nayo, utajiri unaweza ukawa nao, lakini usipojua utajiri uko wapi, usipojua baraka yako iko wapi, unaweza ukakaa miaka yote ukabaki vile vile. Ndio maana tunaita night of boxing. Ni usiku wa kufungua maboksi.
Rakapa.
Kila box lililofungwa, kila box, inawezekana box lingine ndani kuna baraka, lakini limefungwa, wewe hujui. So anapoanza kudrive kwa habari ya mambo ya mbinguni, maanake anakuonyesha kabisa ya kwamba wewe una access zote za kupata zile baraka. Wewe una access zote ya kulifungua lile boxi. Wewe una access zote ya kupata kile kitu.
Ndio umenikumbusha kwamba haihitaji uishi miaka mingi ya kutoa matokeo, kwa sababu Yesu ameishi miaka 33.
Yes. Yes.
Kwenye hiyo 33 ameshafanya kila kitu ambacho dunia inakihitaji na akamaliza.
Yes. Yes. Yes.
Ila kuna mwingine anaishi mpaka 70, 80 na bado dunia haijaona, yani box hajajua analifungulia wapi.
Yes. Yes. Hajajua. Hallelujah. So unaweza ukapewa kompyuta hii hapa, unakabidhiwa kila kitu, nakupa bure kabisa, lakini usipojua password yake, usipojua pin yake, utakaa nayo miaka yote, lakini hujui. So pastor anachojaribu ni kwamba anakuonyesha wewe kwanza ni mtu wa mbinguni. Kama ni mtu wa mbinguni, maanake umekirimiwa. Biblia inasema umekirimiwa baraka zote za mwilini na za rohoni.
Yes.
Maanake tayari una access. Kama una access, maanake ni swala tu la kukliki na kitu kutokea. Sasa ngoja pastor aendelee. Nilitaka nije niwaonyeshe kwanza, tuanzie zawadi ya Yesu ilikuwa kuwaje. Hapa kuna kipindi akawa anasemea kuhusiana na habari ya gereza. Gereza ilikuwa haihitaji kutafuta funguo kwa mlinzi, ziko wapi?
Sawa.
Ilikuwa tu ni password wa click ni wapi, mlango ufunguke.
Sawa.
Tunaelewana? Ngoja. Pastor, nani usiendelee.
Sawa, endelea.
Twende. Matendo ya Mitume 16. Anzia mstari wa 20. Nataka tuanzie hapo. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kila boksi lililofungia baraka zangu kwa jina la Yesu ninalifungua.
Bwana Yesu, kila box lililofungiwa baraka zangu kwa jina la Yesu nalifungua, kwa jina la Yesu, chochote kile kilichofungwa ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu nafunguliwa, fungulia uchumi wangu kwa jina la Yesu, nafungulia baraka, fungulia kwa jina la Yesu, nafungulia mambo yaliyo nafungulia kweli ya makao kilichofungwa, fungua, fungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, chochote kile kilichofungwa ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu ninakifungua. Ninafungulia uchumi mwema kwa jina la Yesu, ninafungulia baraka, ninafungulia mafanikio kwa jina la Yesu, ninafungulia mambo yaliyo mema kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichofungwa kwa jina la Yesu ninakifungua kwa jina la Yesu. Ngoja tuanzie hapa. Mathayo 18 mstari wa 18. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo.
Unajua mimi pastor nilikuwa namuelewa sana. Sijui kama wewe naona watu walikuwa wanasinzia, lakini mimi nilikuwa namuelewa sana. Unajua usipokuwa mtu wa rohoni huwezi kupata mambo ya kiroho, hata ya mwili pia. Ndio maana fuatilia matajiri wote duniani, lazima kuna shetani au kuna Mungu.
Au kuna Mungu.
Na vyote hivyo viko kwenye mfumo wa kiroho. Mungu na shetani wanaanzia kwenye mfumo wa kiroho. So manake usipo utawala ulimwengu wa roho, manake hata ulimwengu wa kawaida utaendeshwa.
Sawa.
Lazima kwanza uanze kutawala ulimwengu wa kiroho. Ukishatawala ulimwengu wa kiroho, hata ulimwengu wa kawaida access itakuwa ni rahisi. Wewe umetoka mbinguni.
Sawa.
Kama umetoka mbinguni, wewe ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu unaweza ukaamuru kitu chochote kikatokea, kwa sababu una access.
Kawa.
Wewe ni raia kutoka Kongo. Ukifika Kongo, wewe una access zote za Kongo.
Naweza kumiliki ardhi, naweza kuchimba madini, naweza kufanya chochote, nikaanza biashara.
Yes. Chote. Yes. Kwa nini una access? Ndio maana kwa wale wenye passport pale mwanzoni kabisa wameandika ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba anakuombea ruhusa ukifika nchi.
Kuombea ruhusa.
Mimi kwa neema ya Mungu nina passport. Hata hapa Tanzania na passport. Na ishafika nje za nchi, nje ya nchi. Sasa pale anakuombea ruhusa. Maanake kule hauna access, lakini umejaribu tu kuombewa.
Umeombea ruhusa.
Lakini ukiwa Tanzania unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka, mizali tu uvunji sheria na kanuni. Lakini unaweza ukafanya chochote.
Ulipata kuomba ruhusa.
Lakini mtu mwingine, hata wale wanaokuja wanakuwa na barua sijui za kuchimba madini, wanaotoka nje sijui barua za nini, kunakuwa na mazagazaga mengi. Lakini wewe unaweza kufanya chochote. Kwa nini? Una access.
Yes.
So ukiwa na access unaweza ukafungua baraka yako yoyote ile iliyofungwa mahali popote pale.
Amen.
Kwa nini? Una access. Haya. 18 18 18 18. Una access. Yaani hapa alichokuwa anajaribu kudrive ya kwamba wewe ni mtu kutoka mbinguni, wewe sio mtu wa dunia. Hapo umekuja tu kwa ajili ya mishe maalum, na kama umekuja kwa ajili ya mishe maalum, maanake kuna kitu fulani inabidi kifanyike, kwa sababu amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafungua duniani,
Leo. Sawa.
tunayafungua wapi? Duniani.
Duniani
Hata wapi? Hata mbinguni atakuwa amefunguliwa.
tayari.
Kwa nini tu asiishie kusema duniani? Kwa nini akalikomandi na mbinguni? Kwa sababu wewe umetokea mbinguni, na kama umetokea mbinguni wewe ni mwenyeji, maana ukikomandi hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimeshafunguliwa.
Ndio mwenyeji wake. Yaani mara nyingine kama Mwarabu anaweza kaja hapa kamiliki mgodi, vipi kuhusu Mtanzania wa hapa?
Yes. Yes.
Yaani yeye nchi yake ni Uarabu.
Nchi ni ya mbali.
Ila huku amefungua mgodi.
Yes.
Maana yake kwa hata kule kwao ungekuwepo angeufungua kirahisi.
Yes, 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 yes. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa hadi mbinguni.
Sawa. Sawa.
Maana chochote kile ukifungiwa kwenye ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa kawaida utakuwa unaishiishi tu, kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho roho kishapigwa. Ndio maana kuna watu unaweza ukashangaa, yaani unashangaa hii familia imelogwa, kila wakiolewa tu wanaachika, kila wakiolewa tu wanaachika.
Yeah.
Ili jambo lilianza kufungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kawaida limekuja kutokea tu.
Rohoni.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. So tunapoanza kudrive kwenye ulimwengu wa roho, manake tuna ndio maana alikuwa anakuambia ya kwamba kuna magonjwa yanakuja au kuna mambo yanakuja. Mtu anaweza kawa anaumwa, kumbe haumwi. Kuna kitu kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kimetokea kwenye ulimwengu wa kawaida.
Kuna jambo la Mungu.
Haleluya. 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 So tumesema ni usiku wa boxing. Ni usiku wa kufungua zawadi.
Fungua mambo yako.
Wakati wengine wanahangaika kupewa zawadi, sijui hela, sijui chakula, sijui madaftari, sijui nguo, sijui nini. Sisi tunaanza kudownload mzigo kutoka kwenye ulimwengu wa roho na unakuja kwenye ulimwengu wa kawaida. Haleluya. Na sasa kama hawajui, mimi nishajifunza Boxing Day, yani kuanzia Christmas, Boxing Day ndio mwaka unapoanzia sasa.
Sawa. Sawa.
Mimi mwaka jana nilienda Dar es Salaam, nikahudhuria na mkesha na ibada za nani zile za kulikuwa na maombi ya siku 40.
Pale kwa Gwajima. Niliandika mambo kama matano. Na mshukuru Mungu mambo yote yametimia.
Safi.
Pastor, sijawahi kanyaga nchi za jirani, nchi za watu wengine. Lakini nilivyoandika tu kakatimia.
Sawa.
Kwa nini? Kwa nini? Tunavyoomba hapa sio kawaida, sio kawaida. Yaani tunavyotaja hapa mambo sio kawaida. Tuna download kitu kutoka rohoni kinakuwa mwilini. Unashangaa huyu mtu wanaambiwa kisukari cha familia. Wanaambiwa sijui pumu ya familia.
Bibi alikuwa nao.
Bibi alikuwa nayo, mjomba akawa nayo, mjukuu akawa nayo, na wewe pia upo. Kwa nini hichi kitu kimeanzia kwenye mfumo wa ulimwengu wa kiroho, kimekuja ulimwengu wa kawaida? So tunapokuja hapa kufungua zawadi, maana yake chochote kile kilichofungwa ndani ya maisha yako, chochote kile kilichokamata maisha yangu, chochote kile kilichokamata nafsi yangu, kinaachia, kinaachia, kinaachia.
Lazima.
Ninafungulia mema, ninafungulia baraka. Ndio mwaka ndio unaanza hapo.
Hivi unajua kuna kitu umenikumbusha. Wangapi wanajua utepe? Wanajua utepe.
Utepe.
Sasa nikajiuliza, marais wote wakija kufungua kama ni mradi, mradi umeshakamilika, ila tu kilele cha kukata tu kautepe ta ndio inaitwa amefungua mradi.
Lazima kautepe. Yes. Yes.
Amekata kanini?
Kautepe.
Kautepe ni kakamba tu amekakata, yani mnaweza ni amewaruhusu kuutumia.
Kufungua.
Mwanangu, kumbe inawezekana leo tukakata huo utepe.
Yes.
Fungua.
Yes. Yaani hapa watu wa Mungu tunadili na mwaka 2026. Huu ushaisha. Huu tunamalizia tu vichache vichache. Lakini tunadili na mwaka 2026. Kuna mambo yaani unaweza ukashangaa kuna mtu mwingine box lake kwa nje ni libaya, linaonekana kabisa ni kama takataka fulani, lakini ndani kumbe kuna kitu kizito sana.
Kuna kitu kizito.
Ndani kuna kitu cha maana sana. Haijalishi, inawezekana huu mwaka umekuwa mgumu sana kwako. Huu mwaka kwa nje box lako linaonekana kama halieleweki, lakini kumbe ndani kuna mzigo mkubwa sana. Inahitaji tu ulifungue lile box, alafu kile kitu chema kitokee.
Sema nafungua kwa jina la Yesu.
Nafungua kwa jina, simama juu, simama juu.
Amini nakwambia.
Sema kwa jina la Yesu.
Rekapasa.
Kwa jina la Yesu nafungua kile kilichofungwa ndani ya maisha yangu.
Jina la Yesu. Nafungua kile kilichofungwa ndani ya maisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, baraka yoyote ile iliyofungwa kwa jina la Yesu ninaifungua.
Baraka yote iliyofungwa kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, baraka yoyote ile iliyofungwa na mashetani, iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na wasoma nyota, kwa jina la Yesu ninaifungua.
Baraka yote iliyofungwa mashetani, iliyofungwa wachawi, iliyofungwa na wasoma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, chochote kile utakachokifungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa.
Maana imeandikwa chochote kile fungua duniani mbinguni kimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninafungulia baraka, ninafungulia mema, ninafungulia utajiri.
Nafungulia baraka, nafungulia mema, nafungulia utajiri kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninafungulia akili njema.
Fungulia akili njema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafungulia biashara iliyo njema, ninafungulia mafanikio kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fungulia biashara iliyo njema, fungulia mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu sema nafungua.
Nafungua.
Sasa nikagundua
Yes.
kila mtu hapa duniani alishapewa, ila angelijua ni wapi nifungue.
Yes. Yes. Yes.
Kila simu inayokuja ikiwa mpya inakuja imefungwa.
Yes.
Ukishajua nifungulie wapi ndio utaitoa vizuri.
Yes.
Usipojua ila unajua ni kitu lazima uharibu kwanza ndio upate. Yaani unashajua kabisa ndani kuna kitu.
Yes.
Ni simu, ni nini? Kila box ina namna yake ya kulifungua.
Yes.
Lina namna ya kuifungua. Ila ukiwa una haraka saa nyingine na nini, lile box lake kina namna ya kulikata. Ukisumbua sumbua unaliharibu ili upate cha ndani.
Yes.
Cha nje kikiwa kigumu, mwanangu, jifunze kuharibu upate cha ndani.
Yes. Yes.
Umeelewa? Maana yake wewe simu hawakuambii box fungua hivi. Vyovyote utakavyolifungua, utaona kama limeharibika, wewe tupa cha muhimu cha ndani. Ndio maana sasa hivi wewe huna box la simu, umebaki na simu yenyewe. Kwa maana yake kabla ya baraka kuna kitu kiko nje.
Yes.
Kinaweza kawa cha jiwe jiwe kigumu, kinaweza kawa cha namna fulani, kinazuia usipate ndani kilichomo. Mwanangu leo fungua kwa jina la Yesu, sema nafungua.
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 Lolote lilofungwa hapa mbinguni, hata mbinguni, limefunguliwa.
Yoyote lililofungwa hapa mbinguni, hata mbinguni, Ninafunguliwa.
Limefunguliwa.
Ninafunguliwa.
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 Kwa Yameshaanza, yatakuwa yamefunguliwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunapoanzia ni rohoni kwanza, huku mwilini ni baadaye.
Yes. Yes.
Ndio alichoka sema kila mtu unapomwona na roho yake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho?
Yes.
Baraka, location ya hizo baraka ni ulimwengu wa roho.
Sio mkwakwe.
Kwa hiyo sio mwili, ulimwengu wa roho. Ukifungua huko, huku zitakuja.
Yes, kabara.
Kilichofunguliwa rohoni mwilini kitakuja. Msema nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Yes. Nafungua. Nafungua. Kwa jina la Yesu.
Kila kilichofungwa wachawi waganga, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Kila kilichofungwa na wachawi na waganga, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Baraka yangu ya utajiri, baraka yangu ya maisha mema, baraka yangu ya mega church, baraka yangu kustawi, baraka yangu ya kumiliki, baraka yangu ya ukuu, naifungua, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Baraka yangu ya utajiri, baraka yangu ya maisha mema, baraka yangu ya mega church, baraka yangu ya kustawi, baraka yangu ya kumiliki, baraka yangu ya ukoo, naifungua, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Na maneno yangu ni roho, maneno yangu ni roho, tena ni uzima.
Na maneno yote ya roho, maneno yangu ni roho na ni uzima.
Maneno maneno nayosema ni roho, tena ni uzima, Yanafungulia yanafungulia rohoni, Fungua baraka yangu, fungua baraka yangu,
Maneno ni uzima. Maneno nayosema ni roho tena ni uzima. Yanafunguliwa, yanafunguliwa rohoni. Rapaka, nafungua baraka. Shapaka barabara, ramaka barabara, shanamaka barabara. Ninafungulia kila neema yaliyoandikwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ninafungulia baraka njema. Rababababababababa. Shanamaka barabara, shanamaka barabara. Kila kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho ninakifungua katika jina la Yesu. Kila kifungo kinachonizuia kwa jina la Yesu.
Akili yangu iliyofungwa na Wagalatia iliyolokwa leo naifungua, nafungua kifungo cha akili, nafungua kifungo cha akili, nafungua kifungo cha akili kwa jina la Yesu.
Akili yangu iliyofungwa na Wagalatia iliyolokwa leo naifungua, nafungua kifungo cha giza, nafungua kifungo cha giza, nafungua kifungo cha giza Kwa jina la Yesu.
Akili yangu nafungua, naifungua, naifungua kwa jina la Yesu.
Akili yangu naifungua, naifungua, naifungua Kwa jina la Yesu.
Na imeandikwa, itumieni akili yenu ipasavyo kwa jina la Yesu.
Na imeandikwa, itumieni akili yenu ipasavyo Kwa jina la Yesu.
Akili ya biashara, akili ya biashara, akili ya kazi, akili ya kupata, akili ya baraka, naifungulia kwa jina la Yesu.
Akili ya biashara, akili ya biashara, akili ya kazi, akili ya kupata, akili ya baraka, naifungulia Kwa jina la Yesu.
Nafungulia akili nyingi, nafungulia kwa jina la Yesu.
Nafungulia akili nyingi, nafungulia Kwa jina la Yesu.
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 Kila giza, kila giza, nalifungia kwa jina la Yesu.
Kila giza, kila giza nalifungia Kwa jina la Yesu.
Halitakuwepo kwenye akili yangu, kwa jina la Yesu.
Halitakuwepo kwenye akili yangu. Kwa jina la Yesu.
Kila giza, kila giza, nalifungia kwa jina la Yesu.
Kila giza, kila giza nalifungia Kwa jina la Yesu.
Kila roho sema amen.
Amen. Rapashakata barabara barabara. Mashara baba baba.
Jitahidi kidogo nikuonyeshe. Yohana 3 mstari wa 30.
Shara barabara.
Rakapasa
Lima kabara mashara.
Nisikilize mwanangu, nisikilize mwanangu. Ulipotoka mbinguni, kila aliyetoka mbinguni amekuja na nuru yake.
Yes.
Uliposhuka tumekuja na nuru yake.
Yes.
Ili iangazie mambo yako mwanangu kwa jina la Yesu. Na ndio maana mwanangu ina nguvu sana ukiwa unaomba, unajua naomba ila ni mtu wa mbinguni.
Yes.
Naomba ila